Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari yako, heshima yako.
Salama salama salama.
Kwa jina nikutambue kama
Naitwa Msenegali Daudi Damas.
Senegal, naona jezi kubwa sana ya wananchi.
Ya wananchi. Sawa sawa.
Hongera sana kwa kileleni.
Asante sana.
Lakini tunaona watani wanapiga goli nyingi japokuwa hapo kileleni. Unadhani siri ya mafanikio yao kikubwa ni nini?
Hamna siri. Ila tu naona TFF mwaka huu wataleta makombe mawili. Litakuwepo la bingwa wa pointi halali na bingwa wa magoli. Wa magoli mengi ninavyoona ndio hivyo.
Kwa sababu
Ndio ninavyoona.
wamekuwa wakijitamba na magoli mengi.
Wana magoli mengi lakini sasa unashinda goli 7 hafu ligi uongozi. Unashinda magoli 6 ligi uongozi. Lakini mtu anayeshinda goli moja ligi anaongoza.
Wanasema kwamba magoli yako yamekuwa ni machache sana ya kubahatisha, goli moja mechi imeisha.
Hivi goli kama yule jamaa la Aziz Ki kubahatisha lile. Wewe ulishawahi kuliona dunia tangu umezaliwa? Uliliona wapi goli kama lile? Ulishawahi kuliona? Mara wanasema si Aziz Ki si magolikipa si wanapewa hela. Je, nikauza siku moja nikauza na Manu alipewa hela siku ile. Ile goli kusawazisha. Kwa sababu magolikipa karibia wameshatesa kwa ajili ya Manula. Ya nani ya Aziz Ki?
Sawa sawa. Lakini pia kitu kingine tumeona Faisal. Issue ya Faisal na Azam, watu wamesubiria kuona Faisal ataenda wapi, atabaki Yanga au ataenda Azam, lakini tumeona juzi mwenyewe
Faisal kwa si mwananchi. Yeye ni mwananchi.
tumeona yuko Dubai, anasema ndo makazi yake mapya.
Yuko Dubai anaenda kula maisha. Hata Shabalala alienda Dubai salirudi Simba pale. Kwa hiyo kaenda kula maisha ni mapumziko saa hizi.
Kwa una imani bado Faisal ni mwananchi?
Yule ni mwananchi. Tena mzuri sana mwananchi. Labda kuna mambo madogo madogo tu anarekebishana yatakuwa mazuri tu. Na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kumhadaa Faisal. Kwanza utaanzaje kwanza mtu ana mkataba wa miaka 2? Utaanzia wapi?
Lakini tunaona pia magazeti yanasema, tunaona hapa uhalali wa mshahara wa Aziz Ki dhidi ya FEI TOTO. Magazeti yanaandika vitu ambavyo vinaonekana kama
Bwana wewe uko kwenye kampuni gani?
J&R Mtita TV. J&R Mtita.
Uliingia nao mkataba? Ulichokiona si ndio ulichokisaini?
Yeah.
Sasa yeye kwani kadhulumiwa? Kadhulumiwa kwani? Yeye mwenyewe kasaini kwa mapenzi yake, sikasoma mkataba na kasaini. Kwa kila mmoja na nani yake. Yeye amesaini kwa milioni ngapi na yeye kasaini kwa milioni ngapi? Basi wakati wake ulikuwa ule. Hafa fikirie, ngoja kwanza huyu anapewa mkataba ule, alikuwa bado anacheza chini, tena mshukuru Nabi. Nabi kumpandisha kule juu ndio Fei anaonekana Fei.
Okay, lakini pia kulikuwa na tetesi kwamba Bobos atatua pale Jangwani. Bobos atatua Jangwani, lakini kuna tetesi inasemekana kwamba Bobos anaenda kwa wekundu wa Msimbazi kutokana na kocha wa Vipers pia inasemekana ambaye anamfundisha pale Uganda naingia
Bobo aende wapi bwana wewe? Wewe subiri utamuona tu. Atakuja yuko kwa wananchi hapo utamuona tu.
kwamba kila kitu unajua ni 100% yani kwamba kinakamilika Yanga.
100%. Kama huku ni 50% kwetu sisi 100. 100 kwa 100. Na hakika huo.
Uhakika 100%.
100% huku ni 50%.
Timu mpaka sasa hivi tunaona zimebaki siku kama 13 dirisha la usajili liende kufungwa, lakini mpaka sasa hatujaona mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa kwenye klabu yako. Ikiwa tayari Simba washaingiza ingizo pale Saido na mechi ya juzi ameupiga, wewe mwenyewe si umetazama pale.
Ndio. Nimeona na kaupiga.
Sasa Yanga vipi mpaka sasa hivi?
Wapo watakuja tu, watatambulishwa muda wote. Kwani si wawili tu? Ni wawili tu, hawazidi wawili. Unaona? Kwa muda wote bado dirisha liko wazi. Tarehe 15 sio leo. Leo tarehe 2, bado siku 13. Kama mna hamu mtaona tu.
Sawa. Unawaambiaje sasa wadau wa timu wa Yanga hapa ambao wanakutazama sasa hivi, wamekuwa wengine hawana matumaini, labda timu haisajili vitu kama hivyo, timu inashinda magoli machache.
Kwanza kwa ufupi, hata kama hatujasajili sisi tuko vizuri kila idara. Kuna sehemu ambayo imepoa pale. Maana kuna jamaa hawa jamaa zetu hawa wanasema Fei hayupo hamwezi kushinda. Fei alipewa adhabu ya mechi 3 zote tulishinda. Ameondoka pale, tumeshinda ya Azam, tumeshinda ya Juze Mtibwa. Kuna mapungufu pale? Hakuna upungufu pale.
Sasa tunaenda Mapinduzi, Simba ndio bingwa mtetezi, lakini pia kule kuna timu ambazo wapinzani wake ikiwa wewe Yanga pamoja na Azam. Nadhani Mapinduzi Simba
Yaani kwa ufupi ni hivi, kwa ufupi Mapinduzi, yule mtu ambaye hana uhakika wa kuchukua huku bara kuanzia ligi kuu, ngao na FA Azam, ndio anakwenda kuchukua kile cha Mapinduzi.
Wewe subiri uone Azam, Simba, Yanga. Atakayepeleka muziki kamili nani? Kwa hiyo hao wawili wamekodolea wapi kule? Kwa sababu huko hawana uhakika.
Simba anaondoka leo.
Kwa sababu Yanga kashachukua cha kwanza cha nani cha ngao ya jamii. Hii ibara 100% ni ya kwetu hii. Haina upinzani.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.